Jeshi la polisi katika mkoa wa Simiyu linamshikilia katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bariadi kwa tuhuma za kumuua mkewe kwa kumnyonga hadi kufa, kwa kile kinachodaiwa kuwa mwanaume huyo alimtuhumu mkewe kwa kukataa kuhamia kanisa ambalo anasali mume huyo. Jeshi hilo la polisi linamshikilia katibu huyo mwenezi Alex Lukumambaga kwa kumuua Ernestina Bruno siku ya Jumapili ya Matawi. Mwanamke huyo Ernestina amezikwa siku ya Alhamisi iliyopita. Kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Simiyu Shedrack Masija amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa nyumbani kwake katika kata ya Nguliati, halmashauri ya mji wa Bariadi, wakati uchunguzi ukiendelea kutokana na kelele nyingi za wananchi kuwa amemuua mkewe. Kamanda Shedrack Masija amesema kwamba wameamua kumkamata na kumweka ndani katibu huyo mwenezi ili kuruhusu uchunguzi ufanyike kwa mujibu wa sheria za Tanzania kuwa uchunguzi unapofanyika mtuhumiwa huwa akiwa ndani. Kamanda Masija amesema kwamba mtuhumiwa anadai kuwa alimpiga na kumnyonga mkewe mara baada ya kukuta ameweka tawi aliyotoka nalo kanisani. Akinukuliwa, kamanda huyo amesema kuwa alimpiga kwa kuwa alishamzuia kwenda kusali kanisani huko, na sababu ya kumzuia ni baada ya mkewe kukataa kubadili dhehebu na kuhamia anakosali yeye, amesema kamanda huyo. Baadhi ya majirani ambao majina yao yamehifadhiwa wametoa taarifa hiyo kuhusu chanzo cha mgogoro hadi kusababisha mauti. Mimi ni Harith Jaha.